Natamka wazi kuwa shughuli za uvuvi katika Ziwa Tanganyika zimefunguliwa rasmi leo tarehe 15 Agosti.
Baada ya Waziri Abdallah Ulega, waziri wa uvuvi, kuzindua shughuli za uvuvi katika Ziwa Tanganyika hii leo, wavuvi wenyewe ni yapi wanayoongea baada ya kuanza sasa rasmi shughuli za uvuvi hii leo?
Ziwa Tanganyika ndio kiwanda kikuu, kiwanda kikubwa cha mkoa wa Kigoma. Hatuna kiwanda kikubwa kuzidi Ziwa Tanganyika. Tulikuwa tunakula maharage vibaya mno, lakini tunamshukuru Mungu, tutakula mgebuka, kesho tutakula dagaa na samaki wengineo. Lakini kwa sasa hivi naona uchumi utakaa vizuri, kwa sababu mambo yatafanyaje, yatainuka, maana hichi ndio kiwanda kikubwa.
Kwa tunatarajia mazao yatakuwepo mengi, tutanufaika. Sisi tunapenda kula dagaa bichi, huko Kiswahili cha huko kwetu tunaita mteke kwa Kiha. Kwa tutanufaika, yani tutafurahi.
Katika ufunguzi huo, viongozi mbalimbali akiwemo mkuu wa wilaya ya Kigoma Salum Kali na mbunge wa jimbo la Kigoma Kusini Nashon Bidyanguze wameeleza mafanikio makubwa katika ukuaji wa uchumi.
Kama mtavua samaki mkaleta hapa, tutazingatia bei ya soko ili wananchi wasiweze kuumizwa, kwa sababu kuna madalali watakuja hapa, wataanza kuja kuwaumiza watu. Hatutakubali. Kilo ya dagaa kwa sababu tumepumzisha ziwa ni 100,000, marufuku, kwa sababu uchumi wa Kigoma kweli ni ziwa, lakini hili linatusaidia kwa watu wote kwenye chakula.
Hivi dagaa inafika kilo moja shilingi 70,000. Tunakwenda wapi? Kilo moja shilingi 70,000, ndugu zangu. Kwa kweli tulilazimika kukubali serikali ifunge ziwa, sisi wabunge wa mkoa wa Kigoma.
Naibu Katibu Mkuu Wizara ya Mifugo na Uvuvi Daktari Edwin Muhede amesema kupumzishwa kwa Ziwa Tanganyika huenda ikasaidia ukuaji wa uchumi kupitia ongezeko la mazao ya uvuvi, wakati Waziri wa Mifugo na Uvuvi Mheshimiwa Abdallah Ulega akisisitiza wavuvi wote kutojihusisha kamwe na uvuvi haramu.
Katika mwaka 2023 tulikuwa na tani 479,000 zenye thamani ya shilingi trilioni 3.4 za samaki ambazo zilivunwa katika maji ya asili nchi nzima, ambapo kati ya hizo tani 85,000 sawa na asilimia 17 zikiwa na thamani ya bilioni 613, hizi zilitoka katika Ziwa Tanganyika pekee.
Jambo hili ni utamaduni mwema tumeuanza, ni jambo ambalo tukilizoea haitakuwa kazi ya serikali, itakuwa ni kazi ya kwenu ninyi wenyewe wananchi. Kama mtaona matokeo ni mazuri, ni ninyi wenyewe. Hatutegemei kuona mtutu wa bunduki unaenda kulilinda ziwa. Ni ninyi wenyewe mtalinda baada ya kujua kwamba kufanya hivi kuna tija. Na wahusieni wana Kigoma, tulinde rasilimali hii. Kila mmoja ajue anao wajibu wa kulinda rasilimali hii.
Kutoka katika Ziwa Tanganyika mkoani Kigoma, eneo hili la Katonga, mimi ni Kadislaus Ezekieli.